Karibu mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi cha Sanaa na Wasanii. Ni wakati mwingine, siku nyingine tunakutana katika kipindi hiki kizuri cha sanaa. Mimi naitwa Neema Kibanda, karibu tuwe pamoja mwanzo mwisho, tufurahi, tuone vitu vizuri vitakavyojiri leo katika kipindi hiki cha sanaa. Kazi ya sanaa kila siku ikizidi kuongezwa thamani, kazi ya sanaa kila siku ikizidi kufungua milango kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kazi ya sanaa ikizidi kuonekana ya kimataifa zaidi. Unasubiri nini basi kujiunga na kazi hizi za sanaa? Unasubiri nini basi kuonyesha kipaji chako hapo ulipo, jinsi sanaa zinavyokwenda siku hadi siku, mambo yakizidi kubadilika, mambo yanabadilika namna moja kwenda namna nyingine. Niko na Amani Abedi. Karibu sana Amani kwenye kipindi hiki cha sanaa. Kwa mara nyingine tunaona kazi zako nzuri katika staili nyingine.
Ndio.
Kikubwa zaidi hapa tukiangalia jinsi sanaa inavyoweza kubadilika na kuwa ya kimataifa zaidi. Na tukiangalia sasa soko la sanaa likirudi Afrika.
Sawa sawa.
Na Afrika, Waafrika wenyewe ndio sisi. Una mastori mengi sana, ulikuwa kwenye maonyesho makubwa Afrika Kusini. Bila shaka umeweza kujifunza kule. Tukiangalia sanaa zetu, kazi zetu, tukiangalia za wenzetu kule, tukiangalia jinsi watu wanavyoithamini hizi kazi ya sanaa na sisi hapa nyumbani. Hebu tupe mchakato mzima ulichojifunza kule kwenye maonyesho na mpango mkakati, sasa tunafanya nini ili kupeperusha bendera ya sanaa kiafrika zaidi.
Kwa kweli nimejifunza mengi sana katika kipindi ambacho nilikuwepo South Africa, sehemu inaitwa Cape Town. Nilienda kwenye center moja inaitwa Greatmore Studios. Ni center ya wasanii kama ilivyo hii Nafasi Art Space. Nilienda kwa ajili ya project moja ambayo inahusisha taifa moja na taifa lingine. Kwa hiyo wasanii walitakiwa kutuma maombi. Kwa bahati nzuri mimi nikabahatika kuwa mmoja wa wasanii ambao wameteuliwa kutoka Tanzania nikiwa peke yangu.
Wow.
Nikaenda huko nikashiriki kwenye huo mradi ambao mradi wa kwanza ulikuwa unamuhusisha msanii peke yake. Kwa maana kwamba msanii unatakiwa ufanye utafiti kwa jinsi yani kwa kile ambacho unataka kukifanya au kwa kile ambacho unakiona pale Cape Town au sehemu nyingine. Baada ya huo utafiti unaanza sasa kufanya sanaa ambayo inaelezea ule utafiti wako ambacho umekiona.
Kile ulichokiona.
Lakini kwa mradi mwingine wa pili ulikuwa ni mradi ambao unahusisha wewe msanii na jamii ambayo inakuzunguka, kwa maana kwamba unashirikiana vipi na ile jamii. Huo sasa ni mradi wa pili. Katika hiyo miradi yote miwili ambayo tumeshiriki, ambayo nimeshiriki, nilishirikiana na msanii mwingine kutoka Afrika Kusini anaitwa Buntu.
Okay.
Nimeshirikiana naye kwa maana kwamba tulikuwa katika mradi huo mmoja ambao ni kati ya Tanzania, msanii kutoka Tanzania na msanii kutoka Afrika Kusini, Cape Town. Yeye alifanya mradi wake wa binafsi na mimi nikafanya wa kwangu wa binafsi, lakini baadaye tukaja kwenye huu mradi wa pili ambao kila msanii alitakiwa afanye. Kwenye huu mradi wa pili tuliunganisha juhudi. Badala ya kwamba mimi msanii ningetakiwa kutafuta watu wengine wa pale pale Afrika Kusini, kwa hiyo nikaungana na Buntu tukafanya kitu cha aina moja. Umeona? Tuliunganisha sanaa kwa maana ya visual art kama inavyojulikana, sanaa za maonesho, tukaunganisha na mziki. Umeona? Ni kitu ambacho pengine hakijawahi kutokea au kimetokea lakini hakijajulikana sana.
Mwenzako yeye ni msanii wa muziki ama ilikuwaje sasa? Kwa sababu wewe Amani huhusiki kabisa kwenye muziki, lakini sasa mmechanganya muziki na sanaa hiyo.
Yeah. Yeye sio msanii wa mziki, yeye ni msanii wa graffiti. Umeona? Graffiti zile ambazo zinachorwa ukutani na sehemu zingine. Sasa tukakaa pamoja tukasema kwamba inabidi tutengeneze kitu cha aina moja. Kwa hiyo tukawa tunafikiria pia ni njia gani ambazo tunaweza tukaitumia kuunganisha sanaa ya mziki na sanaa hii nyingine ya maonesho hizi za visual art. Kwa hiyo tukatafuta wasanii wa hip hop, ambapo hip hop ndo mziki wa sasa hivi au mziki ni aina ya muziki ya vijana ambayo inapendwa. Kwa hiyo tukatafuta wasanii wawili ambao wanatoka South Africa na wale walikuwa wanatoka Johannesburg.
Tuliwatafuta wale wasanii kwa sababu walikuwa na kitu ambacho ni cha kipekee. Walikuwa wanatengeneza ala za mziki kwa kutumia vile vitu vya asili, sio vitu ambavyo viko kwenye kompyuta au zile ala ambazo zinatengenezwa kompyuta.
Ndo kama mapembe, filimbi.
Exactly. Ehe. Lakini wanagani kama wanavyogani wasanii wa sasa hivi.
Kama kina Mrisho Mpoto.
Lakini sio kivile, lakini iko kama wanavyofanya kina Nashi MC, kina nani, lakini wanatumia zile ala ambazo ni za asili ya pale pale South Africa, kwa makabila yale maarufu ambao wana kila aina ya miziki yao, umeona, na vyombo vya asili ambavyo wanavitumia kwenye miziki yao. Kilichofanyika ni kwamba ilikuwa ngumu kwangu mimi kuielewa ile lugha kwa sababu walikuwa wanagani kwa Kixhosa. Xhosa ni lugha ngumu, nimeshindwa kuielewa, lakini tulichokifanya, Buntu ambaye alikuwa ni msanii mwenzangu akawa anayatafsiri yale mashairi, alafu mimi kama msanii na yaelezea yale mashairi kwa michoro. Umeona? Ndio tukaja na kitabu hiki hapa, kijitabu kidogo.
Na kwa hiyo mlifanikiwa na kutengeneza kitabu mkiwa pale pamoja.
Kijitabu tukiwa pale pale. Hii kitabu pia kilitoka na CD yake. Kwa humu ndani utakuta kuna shairi na kuna sehemu ya picha.
Picha.
Umeona? Kwa mfano hili hapa ni shairi ambalo linaelezea kwamba maneno au zile busara za wazee kupitia kauli zao maneno yao yapo kwa ajili ya kupewa mbwa, yapo kwa ajili ya binadamu na vijana ambao wanahitaji ushauri au ambao wanahitaji kupiga hatua fulani kwa kuyafuata yale maneno au zile busara zao. Kwa hiyo ni michoro
Kwa ndio maana hapa akahusishwa na mbwa. Maana hapa namuona mbwa.
na mbwa. Umeona kuna sehemu kama mbwa na wanatafuna hizi herufi ambazo hizi herufi ukiziunganisha zimetengeneza neno linaitwa wisdom, kwa maana ya busara.
Anatafuna hizo herufi. Busara.
Alafu pia nikatumia picha ya chungu. Chungu huwa katika mazingira yetu au tamaduni zetu za Kiafrika ni kitu ambacho kinathaminika sana, hasa sehemu za vijijini, kuhifadhia maji na nini, lakini pia ni kitu ambacho kwangu mimi nimekiona kwamba ni sehemu ambayo siri nyingi zinakuwepo ndani, umeona, zinakuwepo.
Kwa ajili ya kuhifadhi vitu.
Kwa hiyo hapa nimeweka na makaratasi ambayo yana jumbe mbalimbali ambazo pengine ndio haya maneno ya huyu mzee. Kwa hiyo hayapo hapa kwa ajili ya hawa mbwa, ni kwa ajili ya watu ambao wanapaswa wayachukue na wajifunze kupitia hayo maneno.
Watu.
Kwa hiyo tukafanya huu mradi ambao ulikuwa ni wa msanii na msanii na jamii pia. Mradi mwingine ambao ulikuwa unahusisha msanii kama msanii ulikuwa ni wa kwangu. Mimi kwa kweli kwa mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza nafika South Africa.
Okay.
Tangu nilikuwa kwenye ndege kwa juu, nilikuwa naangalia jinsi South Africa ilivyokuwa imeendelea, imepiga hatua kwa maana ya jinsi ilivyopangiliwa mazingira na vitu gani. Mpaka nafika Cape Town nikaona kwamba ni pengine ni nchi ambayo kwa Afrika ndio bora kwa maana miundombinu, nini, maendeleo, kila hatua ambayo ile nchi imepiga. Lakini kadri nilivyokuwa naishi nikagundua kwamba kuna aina nyingine ya maisha ambayo pengine yamejificha au hayazungumzwi ndani ya
Kwenye jamii.
kwenye jamii. Umeona? Na kwa sababu hiyo nikaichukulia hiyo kama sehemu yangu pia ya kufanya utafiti ule ambao nilikuwa nataka kufanya. Kuna picha ambazo nimezichora zinaonyesha ni jinsi gani vijana kule wanavyotumia njia mbalimbali ili waweze wakafanikisha zile ahadi zao ambazo wamezifikiria kwamba pengine wangeweza kuzipata. Wengine wanajihusisha na madawa ya kulevya ili kupata pesa za haraka. Wengine pia unakuta wanaingia kwenye wizi. Na ukizungumzia South Africa ni moja ya nchi ambazo pia zinasifika kwa uhalifu, kwa maana ya wizi, masuala ya madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Nikaona hii ni sehemu ya mimi kama msanii pia kuizungumzia, kwa maana haijazungumziwa alafu ni kama watu wamekaa kimya kama vile ya wamezoea ile hali.
Kama wamezoea ile hali.
Kwa hiyo nikaizungumzia na Kuizungumzia kwake nikatumia medium ya kahawa.
Mm.
Nimetumia kahawa kama material au malighafi ambayo imenisaidia kutengeneza kile kitu ambacho nakitaka. Kwa nini kahawa? Wengi watajiuliza kwa nini nimechora kwa kutumia kahawa hizo picha. Nimechora kwa kutumia kahawa kwa sababu kahawa ni zao ambalo pia lina historia ndefu, haswa ukiangalia kwenye kile kipindi ambacho wakoloni walikuwa wanatawala Afrika, na sehemu hususani zile sehemu ambazo ili zao lilikuwa linalimwa, zile jamii ambazo zilikuwa zinaishi pale walikuwa wananyanyasika au wananyonywa, kwa maana kwamba walikuwa wanaenda kulima kwenye yale mashamba wakipewa ujira mdogo au pengine kutokupewa kabisa, na wanafanya kazi kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaelezea maumivu, umeona, kinaelezea ile kutokuwa na haki ndani ya jamii au vitu ambavyo viko kinyume, umeona, na vile tunavyoviona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatumia kahawa kama medium ambayo nimeitumia, lakini pia nikatumia vipande vya magazeti na mifuko ya plastiki.
Mm.
Nilijaribu kurecycle, kukusanya vile vitu ambavyo vimetupwa, magazeti, vitu gani, lakini sikuyatumia magazeti kama magazeti ili kupamba ile picha.
Mm.
Nilitumia ile kama metaphor au lugha ya picha ambayo inaonesha ni jinsi gani vyombo vya habari vinapaswa ku play role yao ya kuelezea watu ukweli wa maisha yalivyo, na sio tu kuelezea sehemu moja ya maisha, kwa maana kwamba ukielezea uzuri wa ile sehemu afu kaficha kuelezea mambo mengine mapungufu yake, utasababisha wale watu waanze kuhamia kwenda ile sehemu.
Mm. Mapungufu yake. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile nikaitumia njia kama ile, na kwa kweli ukiangalia zile picha unaona pia ile hali ambayo mimi kama msanii nilikuwa nayo, kwa maana ya vile nilivyokuwa naiona ile hali ilivyo na jinsi ambavyo nataka pengine jamii iguswe na kile kitu ambacho kimenigusa mimi kama msanii.
Mm. Mm. Ielewe. Mhm.
Siku hiyo ya maonesho ilizua maswali kwa sababu ni kitu ambacho hakijazoeleka.
Na wenyewe hakukasirika.
Haukasirika, umeona, haukasirika kwa sababu wenzetu kule wanaheshimu sanaa, wanaheshimu pia uhuru wa msanii, kwa maana kujieleza, kufanya nini, na ndio maana kuna wakati pia unakuta wanaikosoa mpaka serikali, lakini serikali yao inaelewa kwamba hawa ni wasanii.
Mm.
Anayekukosoa pengine anakutafutia njia nyingine ya wewe kujisahihisha.
Mm.
Kwa hiyo wameelewa kile kitu ambacho nimekifanya na ilifanikiwa.
Amani, hongera sana kwa sababu umeweza kuhudhuria maonyesho, umepeleka kazi kutoka nyumbani, mwisho wa siku ukawa maeneo ya pale ukajifunza, ukatengeneza kazi kutoka pale pale, eh?
Asante. Ndio.
Umehudhuria maonyesho yake, lakini bado umesema wenzetu wanathamini sana kazi zao tofauti na sisi huku Tanzania. Na wewe uko kwenye tasnia hiyo ya sanaa na umejifunza kule, kitu gani unaona kiko tofauti? Yani kwa nini useme wenzetu kule wanathamini sana kazi yao? Lakini naona umeendelea, una bonge la studio hapa, lakini nini tofauti sasa ya hapa msanii wa Kitanzania na msanii wa kule kwao?
Tofauti ipo kubwa.
Mhm.
Ipo tofauti kwenye swala la msanii na msanii, kwa maana msanii wa kule na msanii wa hapa.
Sasa hapo unazungumzia nini kwanza tofauti, yani muonekano, huyu ana marasta rasta na nini, au huyu ana hela nyingi, huyu kajitoboa toboa, yani hiyo tofauti unaozungumzia wewe hapo ni ipi, Amani?
Tofauti kubwa ambayo naizungumzia ni swala la miundombinu ya sanaa kwa kule.
Mm. Mhm.
Alafu nazungumzia pia aina ya sanaa ambayo inafanyika kwa wale wenzetu kule. Ni aina ambayo iko tofauti na sisi huku, kwa maana wale wanafanya zaidi contemporary art ambayo pengine ndio iko
Mhm. Mm. Kwenye soko lao kule.
kwenye soko lao kule.
Mm. Mm.
Na miundombinu ya kule kwa kweli kwa wenzetu ni mikubwa, kwa maana kwamba kuna mpaka machapisho ambayo yanazungumzia sanaa.
Sanaa yao.
Kwa mfano machapisho kama haya. Kwa sisi kama wasanii ni vigumu kwa kweli sio vigumu, lakini hautaki kujihusisha na mambo mengi sana, ukapoteza ile dira yako.
Mm. Mm. Kwa wakati mmoja. Mhm.
Lakini Hii ni kwa watu ambao wanawekeza kwenye machapisho. Kwa mfano kama unavyoona haya machapisho haya. Hawa ni wawekezaji ambao pengine sio wasanii, lakini wameamua kuwekeza kwenye sanaa, miundombinu ya kisanii ya
Lakini lazima watakuwa wanafuatilia zile kazi za sanaa, wako karibu na wasanii.
kabisa, wanafuatilia, wanaandikia kuhusu sanaa za pale, na ndio maana sanaa inakuwa. Lakini vile vile pia wanaanzisha sehemu za kuonesha sanaa kama hizi zinazojulikana kama gallery au museum hizi, umeona. Ni miundombinu ambayo kwa kweli inaisaidia sana sanaa ya kule ifike mbali, tofauti na hapa kwetu. Kwa mfano Cape Town tu penyewe pale nimezunguka zunguka, nimegundua kwamba kuna sehemu za kuoneshea sanaa au gallery zaidi ya 30. Umeona? Lakini ukijaribu kuangalia hapa kwetu kwa hizi galleries au hizi sehemu za kuoneshea sanaa hata 10 au 5 sidhani kama zinafika. Umeona? Na hii ni challenge, ni changamoto kwa wawekezaji. Wawekezaji wasifikirie tu kutengeneza labda majengo makubwa ambayo ni kwa ajili ya kukodisha kama ofisi au kufungua migahawa au nini. Wafikirie fursa nyingine ya upande wa pili, kwa maana upande wa sanaa, kwa sababu soko la sanaa la dunia sasa hivi limebadilika. Sanaa sasa hivi soko lao, amini soko lake linaangazia Afrika. Afrika kwenye sanaa bado iko bikra. Kwa hiyo ni fursa kwa wawekezaji kama hao pia kuangalia kwamba tukiwekeza kwenye miundombinu ya sanaa kwa Tanzania, basi tutakuwa tumewekeza sehemu sahihi ambayo wao itakuwa na faida kwao na pia faida kwa msanii na taifa kwa ujumla, kwa maana kwamba zile thamani za taifa au za nchi zitakuwa zimejulikana kimataifa. Tutakuwa tumeelezea ustaarabu wetu, tutakuwa tumeelezea na tamaduni zetu kimataifa. Na kwa kweli hii pia itasaidia pia kuongeza kipato kwa msanii. Picha zinavyouzwa hapa Tanzania ni tofauti na wenzetu kule wanavyouza.
Ni kweli kuna kama hii moja umenionyesha hapa, mtazamaji naye natamani kweli aione.
Ni kweli?
Kuna picha hapa ukiangalia ya kawaida sana. Ya kawaida sana hii picha mtazamaji, lakini imeuzwa milioni ngapi za Tanzania?
Hiyo 98.
98. Milioni 98 hii picha. Iangalie hii.
98. Kama unavyoiona hii picha ni ya kawaida. Lakini kuna namna mbili au zaidi ambazo zinafanya picha iongezeke thamani. Cha kwanza ni msanii mwenyewe, na cha pili ni ile sanaa ambayo ipo, ambayo imewasilishwa na ule msanii. Msanii kwa maana kwamba jina la msanii. Wasanii ambao wanakuwa na majina, kwa maana unakuja unakuwa maarufu, picha zako zinapanda thamani. Watu hawanunui picha kama pambo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hii wamenunua tu kwa ajili ya jina la huyu mchoraji?
Wamenunua pia, inawezekana kwa hii concept, kwa maana ya hii maana kamili ya hii picha, lakini pia pengine kwa jina la huyu mchoraji au huyu msanii, lakini pia pengine huyu msanii labda amefariki, kwa sababu msanii akifariki na picha zake pengine hazitakuwepo tena.
Huyo Robert huyo.
Kwa hiyo watu wanaanza kuzinyang'anyia zile picha, na nyingine zinaenda kwenye mnada, na ndio maana zinafikia bei kama hii.
Zigombania.
Lakini wasanii wa kule, kuna wasanii ambao ni vijana, pengine wameanza hata wana miaka miwili au mingapi. Jinsi ya kujibrandi wewe kama msanii na kuwa msanii wa kimataifa, hiyo ni changamoto kwa wasanii wetu hapa Tanzania. Soko la sanaa duniani, amini sanaa kwa ujumla duniani iko tofauti. Sisi sanaa zetu ziko kwa ajili ya mapambo. Ni wachache sana ambao wanaondoka kwenye ile mistari ya mapambo, kwenye sanaa zile za mapambo, sanaa za kuvutia watalii. Sanaa za wenzetu kule ni sanaa ambazo zinazungumzia maisha halisi ambayo yanawazunguka. Lakini pia ni sanaa ambazo mtu inamshawishi yeye kuwekeza haswa kutokana na ile jina ambalo yule msanii analo. Kwa maana kwamba
Sasa hapo ndo hapo unarudisha kwenye hii picha nyingine ambayo imeuzwa milioni 400, 420 hii hapa.
ile ya Picasso.
Lakini ukiangalia na yenyewe ni ya kawaida sana, kama labda Amani ulivyosema, watu wana hii hapa.
Hii picha imechorwa na nani? Na msanii mmoja anaitwa Picasso.
Fidel.
Okay.
Picasso. Picasso ni mmoja wa wasanii ambao ni maarufu na Picasso ameshafariki. Kama nilivyosema awali, msanii pia akifariki picha yake inaongezeka thamani. Aina ya sanaa ambayo alikuwa anaifanya, umeona, ni amekuja wanaita hawa ni modern masters, kwa sababu sanaa ilikuwa na mapinduzi tofauti tofauti. Umeona, eh? Ukisoma vitabu vya sanaa kuna wale, I mean, sanaa ile ambayo ilikuwa ni kwa ajili inaelezea maisha ya zamani ya kipindi hicho ya Italy, ya wapi ya wapi. Baadaye ikatoka pale ikahama ikaja upande wa pili ambao ni kwenye hiyo modern masters. Sasa hivi imehama iko upande mwingine wa contemporary art. Umeona? Hizi zote ni hatua, lakini huyu alikuwa ni mmoja wa wale ma modern masters. Na Picasso alikuja akawa maarufu haswa kutokana na staili yake ambayo kwa asilimia kubwa aliipata akiwa Afrika, kwa sababu alitembelea sehemu za Afrika. Umeona, sehemu mbalimbali za Afrika, haswa kaskazini mwa Afrika. Na kule alijifunza kupitia vinyago vile ambavyo vilikuwa vinachongwa na wasanii wa Kiafrika. Akatafsiri ile namna ya uchongaji wa vile vinyago, umeona, yule uchongaji wake yeye akauleta kwenye michoro. Kwa hiyo picha zake zikaanza pia kupata ule umaarufu, umeona. Na ukiziangalia hivi ni mapicha mabaya mabaya, lakini hey,
Zile za kawaida sana nikiangalia hapa kifafu nikifikiria milioni 420.
hiyo mabei.
Da.
Na kwa nini mtu ananunua hiyo picha sasa kwa hela hiyo? Yeye ananunua hiyo kama sehemu ya uwekezaji, kwa sababu hii haishuki thamani, bali inaendelea kupanda thamani. Ni kama unavyonunua ardhi leo, kesho huwezi ukaiuza ile bei ambayo umenunulia leo.
Kwa hiyo anaweza kauza milioni 500 huyu aliyenunua.
Anaweza akauza zaidi. Umeona? Na kuna baadhi pia ya benki au vyombo mbalimbali ambavyo pia vinawekeza kwenye kununua sanaa kama sehemu ya uwekezaji. Kikubwa ambacho naweza nikakielezea ni kwamba wasanii waanze kusoma. Kusoma haimaanishi uende darasani, uende wapi, lakini usome vitabu mbalimbali. Kama huwezi Kiingereza, kuna vitabu vimeandikwa kwa Kiswahili. Maana ya kusoma ni kujiongezea upeo wa wewe kama msanii kufikiria. Na ukishakuwa una uwezo wa kufikiria, basi hata wazo ambalo utaliwakilisha litakuwa tofauti na mwingine.
Ujumbe mzuri kabisa, tusome sana vitabu, tujiongezee mambo mengi. Kama hapa mimi nimesoma hivi vitabu, nimeangalia huu muda, nikashangaa kweli watu wanatoa hela za kutosha, hela za kuhesabika. Umeona eh? Milioni 420 au sio? Unanunua picha unaweka hapo kumbukumbu nzuri. Mwingine milioni 98 ananunua picha anaweka pale kumbukumbu nzuri, na bado anaendelea. Kumbe kwenye picha pia kuna uwekezaji. Unawekeza katika milioni hizo 420 kama Amani alivyosema, lakini mwisho wa siku unakuja kupata milioni 600, bilioni 1 kutokana na picha ile ile ulionunua kwa milioni 420. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba wasanii wakiwa wanachora hizi picha zao wanapoteza muda ama wanafanya nini ama hazina wateja ama kitu gani. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuchangamka, kuwaunga mkono, ununue picha, fanya kama uwekezaji, tengeneza gallery yako hata nyumbani, unakusanya, unaweka. Wanasema kwamba wao wanasema kwamba unakusanya ya kila msanii huyu, hujui nani kesho atafika kwenye kiwango fulani cha kimataifa kule, ambao naye picha yake itaingia kwenye soko hilo la milioni 200, 300. Kwa hiyo unatakiwa tu kuanzia sasa hivi unanunua utakayoipenda unaiweka, ya msanii mwingine unanunua unaweka, mwisho wa siku zitakutoa zile picha. Na mimi nitaanza kuanzia leo hapa hapa ninavyotoka. Tukutane siku nyingine katika kipindi kizuri kama hiki cha sanaa na wasanii. Naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa pamoja wiki ijayo tukiwa na kazi nyingine nzuri kabisa. Nikutakia utazamaji mwema unaoendelea hapa ITV katika vipindi vyetu vinavyofuata.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.